Ya tatu,
Name.
jina lako unataka kuitwa nani?
Kuchagua. Ndio.
Okay. Asante sana.
Ndio.
Asante sana. Grace, umeipata hiyo? Grace. Hausikiki Grace, toa mic hapo upande wa ukishuka kwenye application kwa chini, kuanzia kushoto kwako, hiyo ya pili alama ya mic ukiibonyeza inatoa hiyo alama ya kimkato hiyo. Nataka kusikia ukizungumza kushoto, shuka hapo chini kwenye ya video ya pili, toa alama mkasi hiyo hiyo imeka. Sio video my dear, ya pili. Hapo umesikika.
Sawa.
Tulikuwa moja mwanzo mpaka mwisho eh?
Hapana, nimejoin sasa hivi.
Sasa hivi basi utapata video baada ya kusikiliza. Kesho uwahi ukimbie mapema. Mwalimu, sisi tulikuwa tunasoma, tulikuwa tunagawiwa ndizi na mwalimu na machungwa, anakata mbele, anawahi watakao wahi.
Okay.
Sasa wewe umekosa chungwa na ndizi. Kesho uwahi, sawa?
Sawa.
Haya, kitu cha tatu, assignment ya tatu lazima nataka niongeze ya nne, sorry. Ya ngapi?
Ya nne.
Ya nne. Ya nne andika. Nataka niongeze kwa sababu mmenyamaza kimya. Mkinyamaza tena naongeza ya tano. Mimi ninazo hata 10, naweza I can mention. Ya nne nataka uongeze kitu kimoja kinachoitwa uandike mteja wako ni nani. Mteja wangu ni nani? Ndio hivyo, eh? Mteja wangu mimi ni nani? Wewe unataka kumuuzia nani yani baadaye? Unawezekana una biashara online hujawa bado mtandaoni, mteja wako ni nani? Yes, asante sana. Ya nne, Mwalimu Nisa akasema tuandike mteja wako ni nani. Mi mpaka kufikia hapo nawashukuru kwa kunisikiliza mpaka hapo. Asanteni sana. Kama kuna swali bado dakika 8 naweza kuwaruhusu. Kama hakuna, asante sana Esther, asante sana kwa kunielewa. Kama hakuna swali na Nisa, asante sana. Asante sana kama nimeeleweka. Basi tutakutana hapa. Hiyo assignment inaomba si tugawe kwa watu wangapi wangapi. Hebu mwalimu nisaidie hapa. Dukahuru tugawe kwa makundi au ni wafanye moja moja? Itakuwa vizuri.
Haya, asante sana by the way, na mimi nimesikiza kwa makini hapa, nimechukua madini. Sijui wengine pia mmepata kitu kutoka kwa mwalimu.
Kuna swali kwanza samani. Aika nataka hebu tuanze. Aika naomba uulize swali. Aika, samani Aika karibu kwanza. Sorry mara moja. Aika.
Asante mwalimu.
Ndio.
Mimi nina kitu ambacho nataka kufanya awareness watu wakifahamu.
Ndio. Okay. Sawa.
Ni experience ambayo nimeipitia na bado naipitia mpaka sasa hivi.
Okay.
Sasa sijafahamu nitaiweka kwenye product brand au business au upande gani. Anyway, short, nilipata changamoto wakati nikiwa mjamzito, nikajifungua mtoto alikuwa premature, and then mtoto akapata pia changamoto, alizaliwa na some birth defect, and one of them ni ana tracheostoma, sijui kama nafahamu.
Pole sana. Okay. Ah, utatuchanganya. Wewe tuambie kwa Kiswahili. Sisi Waswahili tu hapa.
Sifahamu kwa Kiswahili ni nini. Okay, kuna mtoto alikatwa shingo na house girl ni last month, sijui kuna hilo tukio lilitokea. Sasa kuna kifaa aliwekewa hapa shingoni
Okay.
ndio kinaitwa tracheostoma.
Okay. Hapo tumekuelewa.
Yeah. Sifahamu kwa Kiswahili kwa kweli inaitwa nini.
Hamna shida, tumekuelewa. Tumekuelewa. Nimekuelewa.
Sasa ni kitu ambacho nataka kufanya awareness ili watu waelewe. Kwa sababu alipitia changamoto, kuna ugonjwa unaitwa
Sorry, samani samani Ika, samani.
esophagus. Sorry.
Hiyo wewe unataka kuchip in kama nini? Kutoa awareness kwamba mtu akiumia kama vile umsaidie ama nini?
No, tena nataka kuelezea hiyo changamoto kwa watoto
Okay.
ambao wana hiyo tracheostomy. Sasa sijaelewa ni hapo nikae upande wa ni education au kwa sababu sipo kwenye mauzo yani.
Na hauuzi chochote.
Yeah.
Ya, hapana.
Haya, asante sana. Basi tutakujibu sasa hivi. Subiri dakika moja, naona Dukahuru naye amenyosha mkono.
Sawa.
Naomba nimsikize Umi kwanza alafu Dukahuru. Umi, samani, karibu Umi. Aika tutakujibu. Umi, karibu.
Asante mwalimu. Kwenye hiyo assignment ambayo tunatakiwa tufanye, nilikuwa sijui tunafanyaje, tunaandikaje, yani jinsi ya kuiwasilisha.
Jinsi ya kuiwasilisha maanake unaandika. Ukiandika, unaandika kwenye diary yako, alafu unaitunza. In the wrong, unaitunza ili unavyoenda mbele unajua kabisa mimi nilikuwa nataka jina langu liwe hivi, jina langu lina maana hii, sababu yangu hii, zile vitu unakuwa unavijua in the long, long run.
Aha, sawa.
Una maana huko mbele hautababaika. Unajua kabisa mimi ni jina langu lina maana hichi nani. Ili kesho mtu akikwambia badilisha jina la biashara yako, unamwambia no, nitabadilisha kuitwa nani? Lazima wewe unajua kulitetea ile jina. Yaani unajua nikibadilisha jina la biashara yangu nitabadilishwa kuitwa nani? Yaani unajua ni kitu kikubwa. Yaani hivyo ujiandae yani.
Sawa.
Grace, ungezima mic.
Sawa, asante.
Grace, zima mic. Asante. Grace, zima mic. Grace, zima mic. Haya, ngoja tumsikize Dukahuru afu naye tumsikize Aika. Nafikiri nataka kumsaidia kujibu swala la Aika. Asante sana.
Nataka nimsaidie kujibu swali la Aika.
Sawa.
Aika, nadhani katika kitu ambacho baadaye mwalimu atakuja kugusia baadaye ni kitu kinaitwa brand story. Brand story, yani dunia nzima tumeumbwa tukiwa tunasikiliza hadithi. Angalia Qur'ani imeandikwa kwenye hadithi. Mtume, Nabii, Mungu akasema ni hadithi. Bible imeandikwa vile vile, Musa akanoka, akavuka maji, ni hadithi. Sasa katika hadithi kuna kitu kimoja cha siri. Watu wa marketing wanaitaga empathy. Empathy ni ile huruma, yani pale ambako hisia zetu zinaguswa, na pale hisia zinapoguswa ndo kunakamilika kitu kinaitwa brand. Brand ni hisia. Siku zote mtu akikwambia brand, kumbuka ni hisia. Marketing ni logic. Ni sawa sasa hivi nimwambie Grace kanunue nguo mpya, atasema ya nini? Kwa sababu ni logic. Lakini nikwambia Grace, unajua kuna party ukitokelezea shoga yangu, yani umedamshi, ile nimegusa hisia, maana ni brand. Sasa Aika, wewe hutoi uuze bidhaa, unataka kupitia story iliyokutokea utengeneze awareness ya labda huduma unazozitoa, experience yako na kadhalika. Let me tell you Aika, ukiweza kusikiliza darasa vizuri, ukafuatisha na mwalimu vizuri, hiyo story yako ikaweza kuvalishiwa maudhui, ukaingia nayo sokoni. Yaani Aika, utakuwa ukisema tu hivi, kuna gari nafikia lizilete zile tutanunua, kuna viwanja sio viko, twende tutanunua, kwa sababu watu tunaconnectiwa na story. Sasa hivi tunamjua Diamond kwa sababu gani? Aliteseka Tandale huyo, sio ilikuwa hivi. Harmonize, wewe Harmonize kuliko muuza, wewe aliuza vitu vya machinga. Stories ndo zinafanya tunakumbuka baadhi ya huduma au brand fulani. Kwa hiyo Aika, yani wewe uko kwenye right, yani tayari una silaha ya maangamizi. Use it. Na one thing naweza nikakuadvise, japo muda umeenda, nisamehe kidogo. Naweza nikakuadvise Aika ni embrace your weaknesses. Unajua nikwambie kitu, kwa nini hatufanikiwi? Kwa sababu tunatafuta sehemu ambako sio sisi. Nguvu yetu sisi ama strength zetu zinapatikana kwenye madhaifu yetu. Tukiembrace madhaifu yetu tunakuwa na confidence. Tukitakuwa na confidence, hatuna tena option kwamba hivi sawa na kichwa kibaya ndo nilicho nacho natamba nacho, unasema kwa hiyo tayari mimi I embrace my weaknesses and I'm confident about it. Unataka kusema nini? With that weakness inakuja confidence, na confidence ikija inatokea nini? A learning zone. Mimi nawafundisha kuna zoni tatu. Mwalimu nisamehe, maana walimu bwana tunaongea sana. Kuna zoni ya kwanza inaitwa comfort zone.
Endelea, endelea.
Hapa watu wengi tupo. Baada ya comfort zone kuna hii zone ya pili, the unknown zone. Inakuwa ni very scary. Yaani mtu ukimtoa kwenye comfort zone akiingia hapa anasema ah, narudi comfort, kwa sababu hii zone ya pili is a very scary zone. Alafu kuna zone ya tatu, ukifanikiwa kuwa hapa kwenye scary zone, ukienda kwenye hii zone ya tatu inaitwa the learning zone. Hapo unajifunza. Ukitoka the learning zone unakuja sasa the magic zone. Hapa ndio sehemu ambapo sasa utaona mafanikio yanakuja. Kwa hiyo Aika, sasa hivi wewe Aika uko baina ya comfort na scary zone. Ndio maana Aika will be like, hivi nikisema watu watafikiria vibaya, sitamzalilisha mwanangu. Oh my God, wewe hapa kwenye scary zone, it's okay to feel Kale kauoga, it's okay. Unasikia kama jasho linatoka. Aziza, si unajua ukitaka kurekodi content unaona kama unayemwona kwenye screen sio wewe, kumbe ni wewe. Inaonekana vibaya. No, ile ni unknown zone. The moment mkiweza kuembrace ile fear, ukachukua ukasema ndo nilivyo sasa, na kifembe ndo cha kwangu, komo ndo la kwangu na natamba nalo. Ukivuka hapa unaenda kwenye learning zone. Learning zone, walimu hawa wote tulioko humu ndani kweli hawezi kufikia magic zone. Asante mwalimu.
Asante sana. Aika, nafikiri umeelewa, umepata nani kidogo.
Nashukuru mwalimu, nimeelewa sana. Yaani kwa Kiswahili nasema yaani umepiga mule mule. Maana it took me more than one year.
DUKAHURU
It took me more than one year kuamua kwamba